Nikurudishe sasa kwenye baadhi ya hoja ambazo zilizungumziwa kiasi kwamba ziliwateka baadhi ya Wakongomani wakawa wanaona kwamba bana waisapoti M23. Ilikuwa ni kwamba maisha ya Kongo ni maisha magumu sana, wananchi wanazidi kuteseka sana na unyanyasaji wa kabila dhidi ya kabila lingine linazidi kuendelea, ikiwemo hawa Wanyamulenge ambao wamekuwa wakikataliwa katika namna moja nyingine kwamba wao sio Wakongomani na wamekuwa wakidai kwamba wanateswa sana. Ndio kwa maana pia walikuwa wameona kwamba wajiunge na M23 kwa ajili ya kuangalia kama watapata ahueni au watapata suluhisho la matatizo yao. Tuanzie kwanza hapo. Baada ya mambo haya, hawa watu watashughulikiwaje hivi kwamba hizi migogoro zitokomezwe na zisiwepo tena kabisa?
Sasa sikia nikueleze brother, ndugu mtangazaji, yaani hapo ni vichekesho.
Naam. Mhm.
Katika swala lako mna vichekesho vingi,
Okay.
yaani kuna vichekesho, yaani mtu mwenyewe ukipata swala lako unasema kwanza watu. Katika politics huwa hatuseme watu,
Mhm.
ni kama vile katika lugha ya Kifaransa mtu anaweza kuja anasema on a dit ceci. On inakuwa ni pronoun ambapo haimaanishi mtu.
Yes.
Ni lazima useme kuna kundi la Wakongomani fulani, unanielewa?
Mhm.
Hapo tunakuwa tunasikia, sio on watu. Yani hiyo question haina mwenye nayo.
Mhm.
Nikikuuliza sasa watu wa nani, unaona tunakuwa tunazinazaa zingine swali sasa.
Mhm.
Kwa hivyo katika swali lako ngalikuwa na nafasi ya kuniuliza kwamba kuna baadhi ya opposition for example.
Mhm.
Hapo tutajua opposition tunawa define. Sawa?
Naam.
Lakini ukisema watu unakuwa yani unaficha mambo mengine ambapo hautaki kuongelea ndani ndani.
Mhm.
Watu wa nani? Sasa kama ni opposition, sasa kuna mbinu za kusema sio lazima uende ukaue watu Rwanda, ukachukue nani Bunagana, wala uende ukachikata Goma, wala uchukue Bukavu uwe watu, intimidation, kurepo wanawake, yeah? Unajua kunyanyasa watu, kuchukua mali za watu kuzipeleka Rwanda, alafu useme kwamba watu walienda kuchukua masilaha. Kuna njia za kuchukua za kuprotest.
Mhm.
Constitution ya Kongo inasema kwamba ikiwa kama mnanyanyaswa, kuna njia za nyie kuprotest.
Mhm.
Mnaweza mkafanya maandamano, mnaandika memorandum, mnakwenda kuonana na rais, mnamuomba audience. Kuna vitu ambavyo mnaweza mkafanya, sio lazima mwende mkuwe ma terrorist. Unanielewa? Kama baba yako akununua chakula nyumbani, lazima uunguze nyumba kusema kwamba nime protest. Sasa kesho utalala wapi?
Nilikuwa nazungumzia Wanyamulenge. Na nafikiri kwenye swali langu
Hapo jitoe kichwa ndugu mtangazaji, sasa hapo ongea.
hata kwenye swali yangu kabisa nilisema Wanyamulenge.
Wewe sikuwa sikusikia vizuri. Sasa Wanyamulenge ni wanani?
Naam. Wanyamulenge kama ni wanani?
Labda mimi sijaelewa vizuri. Ya, juu mimi sijue kama kuna kabila Kongo linaitwa Wanyamulenge. Wanyamulenge ni wanani sasa?
Okay. Basi ikiwa bado hata hujui ama unajua lakini ushawahi kusikia.
Kwa sababu hapo unasema Masisi, Masisi, mimi sijawahi kusikia.
Haujawahi kusikia kabila la Kinyamulenge Kongo?
Mimi sijawahi kusikia kwa sababu mimi siwezi kuita mtu Mnyamulenge ni tusi. Kwangu mimi siwezi, mimi ni mzalendo bwana. Siwezi kuita mtu mwingine Mnyamulenge.
Aha.
Hiyo ni tusi kwangu. Sasa wale Bunagana kuna Wanyamulenge.
Okay.
Masisi kuna Wanyamulenge.
Aha.
Wala Rutshuru kuna Wanyamulenge. Sasa hapo unanichanganya, mimi sikuelewi. Sielewi swala lako, liweke vizuri. Kwa sababu ukiniambia kama Bunagana kuna Wanyamulenge, mimi itakuwa umenichanganya.
Hapo nishaona njia unayopita mbali mno.
Ukiniambia haki za Wanyamulenge, sasa huko Bunagana kuna Wanyamulenge. Mimi sijui kama Mnyamulenge yuko Bunagana, sijui kama Mnyamulenge ambao unazungumzia wewe.
Ehe.
Sasa Alex Gisaro ni Mnyamulenge wa wapi huyo sasa?
Hivi ngoja Rubaya pia sijui Rubaya hivi nao pia kule kuna waongea Kinyarwanda.
Aha. Wale waongea Kinyarwanda ndio Wanyamulenge, si Wahutu pia wako. Kuna kabila katika Kongo wanaita Wahutu wanaongea Kinyarwanda.
Ehe. Na Watusi?
Sasa hao ni Wanyamulenge pia. Wakisema Kinyarwanda wanakuaga Kongo.
Na Watusi.
Na watu hao Watusi unasema Watusi wa Kongo wanaongea Kinyarwanda pia ni Wanyamulenge. Awekeni mambo sawa bwana, msikuwa mnatuletea siasa za kitoto kitoto, turudie mambo ambapo yako wazi, yani tujifanye kama vile tuko wa victims.
Mhm.
Hizo siasa zimepitwa na wakati.
Mhm.
Yes.
Sasa huyo huyo Tshisekedi amesema Wanyamulenge ni Wakongomani. Chef d'etat major wa leo, kamanda wa jeshi la Kongo ni nani? Si Masunzu. Masunzu ni jina la Masunzu ni nani?
Yeye nani ametoka Mlenge au ni wa Masisi au ni wa wapi yeye?
Ni wasila Kinyarwanda. Sasa wewe Masisi wa Nyamulenge sasa ni nani? Sasa Nyamulenge ni nani kwako sasa wewe? Sasa wao ni Wakongomani wa asili ya Kinyarwanda, tuseme ni Wanyarwanda wala vipi? Kwa sababu Kongo hakuna kabila, hawezi kusema sasa mimi ni Mnyarwanda tena ujiite wewe Mkongomani.
Okay.
Inakuwa ni shida kwa Wakongomani.
Kwa hiyo Kongo mnaelewa kwamba kuna Mtusi na kuna Muhutu.
Watu wako wa Nilotic wako Kongo.
Hivi.
Lakini sasa ukijiita Mnyamulenge sasa unatupatia shida sisi wengine.
Aha.
Kwa sasa tunajua hao ambao wako Masisi sio Wanyamulenge. Najua kama komanda wa jeshi la Kongo ambaye anaongoza Kongo huko Eastern ya Kongo ni huyu huyo Mnyamulenge, tukubali sasa kiso nataka kusema.
Yes.
Huyo Alexis Gisaro, minister wa nani ambapo yuko huko Kinshasa, ni minister katika serikali ya Tshisekedi, ni Mnyarwanda
Mnyarwanda katika maana ya kwamba ni Mnyarwanda au ni Mkongomani?
au ana asili tuseme ni Mkongomani wa asili ya Kinyarwanda basi, kwa kukuridhisha wewe ili urizike.
Okay. Okay.
Sasa wewe Mnyamulenge ananyanyaswa na nani?
Sawa.
Sasa nitajie Mbembe mmoja wala Mfulero mmoja wala Mubuyu wala Mrega ambapo tunaweza kusema yeye ni rais, ni minister huko Kongo.
Okay.
Mmoja tu nitajie naye katika cabinet ya Tshisekedi, unaambia kama kuna Mfulero gani ambao unaweza kusema kwamba ana wazifa wa minister wala kamanda wa jeshi lote la Kongo. Nipe mmoja. Sasa wamenyanyaswa vipi? Sasa unajua ndugu yangu, wewe ukiamua kuwa Mkongomani, kuwa Mkongomani.
Okay.
Hata kama mimi niko Marekani sasa hizi, nikiamua niko Marekani na defend interest za Marekani.
Je,
Lakini niko na Mkongo, niko Marekani wa asili, niko Mkongomani, niko Marekani wa asili ya Kongo.
unatambua maomi? Aha.
Lakini kukikuwa interest za Marekani na defend as an American. Na nikikuwa na interest za Kongo na defend. Na nikikuwa na interest za Afrika na defend kama vile Mwafrika. Unajua, na defend everybody regardless of your nationality, your race, your origin, mimi na defend everybody.
So hao watu ambao nime Aha.
Lakini kwa kupata uraia sasa lazima uchukue uende ukaua watu Goma na kuchukua mali ya Rubaya, kuiba pesa za Rubaya wala Bunagana. Do you have to kill people for that, man? Ni vitu vya haya. Ni lazima ushike bunduki kwa kusema kama upewe uraia. Kuna channels za kupewa uraia, na ukipewa uraia ishi kama mraia wa Kongo. Sio lazima uchukue uende kufanya vita uue watu alafu baadaye ukuje kusema kwamba mimi ndio na sijui niko minority. Kongo hakuna tribe yenyewe haiko minority, everybody is minority.
Linasemwa hili, wanaosema, wanaojua kusema na sisi tunaojua kusikia, ngoja tusikie, si ndio hivyo eh? Wanaojua kusema wamesema kwamba Makanika alikuwa anatumikia serikali, lakini mauaji yalikuwa yanaendelea huko Minembwe, yalikuwa yanaumiza sana, alikuwa anakatisha tamaa. Makabila mengine yalikuwa yanaenda kuvamia makabila yao au watu wao waongea Kinyarwanda na kuwatesa, kuwanyang'anya masehemu zao, kuwauia mifugo. Na kila alipokuwa analalamika kwenye serikali, serikali ilikuwa haiwasikilizi. Na ndipo alipoamua kuachana na serikali, akawa ameenda kule Minembwe kwa ajili ya kwenda kupigania au kuwalinda au kutetea watu wake. Au
Alihasi. Hebu nyoosha question vizuri.
okay, ndipo alipohasi, ndipo alipohasi.
Alihasi. Okay.
Ehe.
Alihasi serikali ya Kongo, akachukua madaraka mkononi mwake ili yeye ajiundie madaraka, ajiprotect mwenyewe.
Aende akatetee, aende akalinde ndugu zake.
Sasa nchi ndugu mtangazaji, tayari hapo kuna itilafu katika swali lako.
Okay.
Kama Makanika anajua amenyanyaswa, si Kongo kuna serikali? Kongo kuna serikali.
Sio yeye aliyekuwa ananyanyaswa, ndugu zake walikuwa wananyanyaswa.
Azarias Ruberwa, subiri, sasa Azarias Ruberwa yuko wapi?
Azarias Ruberwa si ana represent Wanyarwanda au wanasema Wanyarwanda au Wanyamulenge huko Kinshasa. Si yuko huko? Kwa nini hajatoroka nchi? Moise Nyarugabo ni huyo kwenye bunge la Kongo, Nyarugabo yuko ndani kutetea maslahi ya Wanyamulenge, si yuko humo? Sasa amenyanyaswa vipi? Kwa nini kule Kinshasa hawajamfukuza? Na kama yeye umenyanyaswa, sasa wewe utakuwa na ami yako. Si anaenda kwenye serikali ya Kongo, si iko na ngazi zote. Ni lazima kuchukua bunduki kwenda ku protect ndugu zako. Sasa army ya Kongo itakuwaje? Na unajua kwenye army ukishakuasi kwenye army wanataka unakuwa deserter. Na deserter unajua huwa anafanywa nini? Huwa anasakwa na kupigwa na kuuawa. Kwa sababu umeasi unakuwa muasi. Kuna right channels tu kusema kwamba haki yako ikikuwa imenyanyaswa. Si hapa Marekani watu haki za watu zinanyanyaswa. Hapa Marekani haki za watu zinanyanyaswa, lakini watu wanakwenda mahakamani na haki za watu wao zinarudishwa.
Je, mnatambua?
Sasa sio lazima kama haki yako ikinyanyaswa, sasa unajichukulia sheria mkononi, utakuwa unaharibu.
Naam. Yes.
Sasa hao wakina Makanika ndio ambao wameharibia wandugu zetu wale Wanyarwanda ambapo wanajifanya wanajiita Wakongomani. Hao wajamaa huwa wamewapoteza na wameleta uhasama mwingi na chuki nyingi katika hizi kabila kabila za Kongo. Sasa Kongo ina kabila 450, Kongo ina kabila 450.
Wengi wao ukikaa nao chini,
Sasa hizo zote kabila zote hakuna ambapo imenyanyasiwa, ni yao peke yao imenyanyasiwa.
wengi wao.
Unajua namna gani Wabembe wamenyanyaswa na serikali ya nani ya Mobutu?
Naam.
Zone ya Fizi ilikuwa inaitiwa red zone, ilikuwa kwenye état de siège, unanielewa?
Aha.
Katika miaka 30 Mobutu kaingia madarakani, watoto wa Fizi walikuwa wakinyanyaswa na Mobutu na serikali ya Mobutu. Sasa kwa nini hao watu hawajaenda huko Kinshasa kufanya vurugu sijui nini na nini?
Okay.
Sasa unajua ukikuwa umenyanyaswa, sasa kabila ni nyingi. Sasa wewe mwenyewe ndio unalia umenyanyaswa. Sasa hizi zingine kabila zifanyaje?
I mean, mlinyanyaswa sana, Mbembe mlinyanyaswa sana, na ndio kwa maana mlifungwa, mliundaunda makundi kundi mengi sana ya jeshi, eh?
Na kwa nini useme wamekunyanyasa?
Vijana wengi wakashikashika silaha.
Sasa watu walikuwa wakijidefend, lakini wakati mwingine sasa tumejikubali sisi ni Wakongomani. Sasa kwa nini wao hawajikubali? Wenyewe wako kwenye army, wako ndani. Wazifa zote za ngazi zote za juu Wanyarwanda wako ndani. Sasa wanalia kitu gani? Kwani ni wao tu peke yao? Tuwaachie Kongo, tuwapatishie wewe kwenye mgongo?
Okay, narudia tena kwenye hili swala.
Vita vya makabila Kongo, hakuna vita vya makabila.
Yes.
Wao Wanyarwanda ambao unaitwa Wanyamulenge walikaa Fizi na Wabembe na Wafulero na Washi, wamekaa vizuri miaka na miaka, wamesomea huko Kongo, hapakukuwa uhasama. Lakini ni hizo politics za wakina Kagame za kutaka kumiliki ardhi ya Kongo, kutaka kugandamiza Wakongomani.
Aha.
Hiyo ndio tatizo. Yani hiyo ndio tunaweza tukaongelea, sio kusema kwamba wamenyanyaswa. Watu walikuwa wakiishi na amani miaka na miaka, hapakukuwa na matatizo. Sasa hiyo matatizo yametokea wapi kama sio mbinu za Kagame kutaka kugandamiza Kongo na mali za Kongo? Sasa wewe unafikiria Wakongomani kuna wanawake peke yake huko hawezi wakadefend Kongo?
Yes.
Ndio kisa unafikiria. Unajua Kongo, Wakongomani wamepigwa sana na international community, sijue na hizo zingine ma regional wars, lakini Wakongomani huwa wanasimama katika nchi yao na huwa wanapigana. Ni nation ambapo ni shujaa sana, kwa sababu hakuna nation katika Afrika inaweza ikasimama kupigana vita katika since Kongo imeumbwa, yani katika yani since yani 1885
Yes.
wakina Diego Cao wameenda Kongo, walikutana na Wakongomani wakapigana vita. Wakina Tipo Tipo wameenda Kongo, walipigwa na Wakongomani, yani mpaka Wakongomani wakapigana vita. Sijue huyo wakina nani, wakina wazungu walikuja huko wamepigana Wakongomani, Wakongomani wanasimama hadi mpaka saa hizi Mkongomani huwa anasimamia nchi yake na hajawahi kugandamizwa, na anapigana kila siku kusimamia haki ya Kongo na umoja wa Kongo. Sasa wewe Mnyarwanda atakuja kuweza Kongo? That's a dream.
Okay, tena ngoja nikurudishe tena kwenye hili swala.
That's wrong. Labda watu mimi nataka kueleza yani, kwa sababu mimi kuongea hivi ni kusema kwamba kuna watu wengine huwa wanafikiria kwamba Wakongomani yani is a failed nation. Yani Wakongomani wako wa coward, Wakongomani sijui wako weak, wanapigwa na Rwanda nini. Wakongomani wanapiganaka na international community. Yani Mkongomani wanapigana na dunia nzima na ulimwengu na umoja wa wazungu ndio Wakongomani huwa wanapigana nao.
Hawapigi na national.
Strong nations kutugandamiza sisi, lakini hakuna siku moja mkongomani huwa anaitika kunyanyaswa katika nchi yake, na hawatawahi kukubali kunyanyaswa katika nchi yao, na watapiganaga hadi milele mpaka siku tutapata amani. Wamarekani waje tukae nao kwenye meza moja, tukule sisi wote kwenye meza moja, wenyewe wanakula huko na sisi tunakula huko, sio wenyewe wanakuja kula, sisi tunazidi kuhangaika na kuangamizwa, na sisi huwa tunakaa tunanyanyaswa na tukubali hivyo kama vile Wakongomani. Hayo hayawezi yakawa na hata kuaga, na mkongomani hatawahi kukubali. Mkongomani huwa ni mtu ambaye anasimama na damu za Kongo. Ukiwa na damu ya mkongomani ni lazima ukuwe unasimamia nchi yako na kuitetea. Na kama sisi wakongomani tunashindwa kuitetea, basi udongo wa mababu wetu utajitetea mwenyewe. So unajua ishara saa hizi zinaanza kutokea Goma.
Nataka tena nikurudishe.
Ndugu mtangazaji, unajua kama tayari Goma kuna ishara huko.
Ishara gani?
Volkano inawaka moto tayari.
Oh, volcano tena imeanza kuwaka.
Inawaka moto tayari wakati RCD iko Goma, volkano hiyo hiyo imewasambatisha huko na wakakimbia. Kuonyesha maajabu ya Kongo. Kongo sio nchi tofauti, sio nchi ya kuchezea kama vile nchi zingine.
Kama msipopigwa na mkongomani mtapigwa japo hata na ardhi.
Hata ardhi ya Kongo huwa haikubali mgeni kutawala. Mgeni hawezi akatawala Kongo. Hiyo nakwambia ni ukweli na assume what I'm saying. Yaani mimi najiamini.
Basi mgeni haikubali, na kati mgeni aliwatawala miaka 18. Si mnasema kwamba Joseph Kabila hakuwa mkongomani?
Kwani sasa huyo Joseph Kabila kaacha madaraka vipi? Alikuwa akitawala, yani ulikuwa unafikiria anaitawala na anakula anafurahi. Sasa alikuwa akijificha kingakati. Akitafuta kutembea
Ametawala, lakini mwisho siku pia ametoka ni bilionea wa kutupa.
ameitawala katika kimabavu, lakini watu walikuwa wakisimama. Wewe unakumbuka huyo Etienne Tshisekedi wa Mulumba gisi kamletea kiwewe. Si tayari huyo Joseph Kabila ni mtu kama ana miaka kama vile 52, lakini saa hizi anaonekana kama vile ana miaka 80. Wewe unaona kichwa chake kinafanya tena kazi vizuri.
Anachia ndevu nzuri sana zile za rangi mbili mbili, nyeupe na nyeusi.
Saa hizi huyo Kabila anaonekana anakuwa mzee, kachoka kwisha.
Mimi nijiuliza mbona ametoka kwenye ujana na right away pum kwenye uzee.
Hela zenyewe amechukua Kongo hazienjoy. Aenjoy hizo hela za Kongo. Kongo ni nchi mbaya. Unaweza kuja unanyanyasa Kongo, lakini utafikia mwisho utakuwa kama vile unyengelele kwenye mafuta, sisimizi kwenye mafuta. Yani ni lazima Kongo itakumeza. Kongo itakumeza.
Saizi amekuwa yupo hapa yupo pale.
Ha?
Saizi amekuwa yupo hapa yupo pale, na siku hizi anaongea tena sana.
Atulie tena, hatulii. Unajua hizo damu za Kongo, unajua damu za watu za Wakongomani ni damu moja. Yaani Wakongomani damu zao zimemwangika siku nyingi sana, na hizo damu zimemwangika mpaka saa hizi zinajitetea. Hakuna nchi Afrika ambapo inaweza ikasimama kama vile Kongo, hamna. Na kupatia challenge. Because sisi huwa tunapigwa kila siku, mali zetu zinaibiwa kila siku, lakini Mkongomani mpaka hadi leo anatafuta uhuru. Mkongomani hajawa na uhuru, lakini tunapiganiaga uhuru na tunatafuta kila siku na tutaupata na tutaongoza Afrika.
Okay, basi tumalize kwa kusema hivi. Hizi kelele kelele ambazo makabila zimekuwa zikidai kwamba bana zinateswa, zinaumizwa nini, vitu kama hivyo, na akiwemo na wao pia Watusi na Wahutu ambao ndo twende tu kwenye straight, kwa sababu nikizungumza Wanyamulenge mara wananiambia hawapo, ni wa Masisi mara wananiambia hawapo.
Sio mimi nimesema, wenyewe hawajui wametokea wapi. Sasa wewe unakuja kujiclaim huko Mkongomani, hali hakuna unajipatia jina ambapo jina lenyewe halikustahili. Sasa utafanyaje sasa?
So kwa hiyo tuseme basi hawa Wakongomani wa Kitusi na Wahutu waliopo Kongo.
Sikiza hiyo. Sasa sio Mkongomani Mtusi, Mkongomani Mhutu, sasa hiyo inakuwa Rwanda huko juu. Sasa unafanya Kongo inakuwa Rwanda, ndugu yangu, ndugu mtangazaji.
Congo sio Rwanda, Rwanda sio Congo.
I mean, kuna Burundi pia si Watusi wa Hutu wapo, Tanzania Watusi wa Hutu wapo, Kenya nimesikia Watusi wa Hutu wapo.
Congo ni Congo, Rwanda ni Rwanda. Ah, bwana, yaani usituletee siasa la kama vile tausi bwana. Tausi ni ndege wala popo. Siasa ya popo hatutaki Kongo.
Ah, I see.
Hatutaki siasa ya popo. Ukiwa Mkongomani uko Mkongomani, ukiwa popo hauwezi kuwa uko popo. Popo sio ndege, sio mnyama. Hiyo sio siasa ya Kongo bwana.
Yaani
Eh?
kama brother kweli utaniruhusu nimalize swali langu? Yaani hata sijui.
Haya haya. Sasa wewe unanipeleka kwenye siasa la popo. Sasa siasa la popo tutajua aje siasa la popo? Unajua popo sio ndege, popo sio mnyama. Sasa hivyo unatuletea katika shida. Sisi hatuna hizo shida Kongo. Kongo ni nchi ambapo tuna include everybody. Unajua Kongo kuna Masenegalese, Kongo kuna Wazambia, Kongo kuna kila kabila liko Kongo.
Yes.
Hata including saa hizi Mamasai wanatoka Tanzania na Kenya wanahamia Kongo.
Aha.
Kongo is a hospital country. Kongo ni Wakongomani, sio watu wanataka vita, fujo. Wakongomani ni watu ambao wanataka amani. Mkongomani ni mtu wa amani. Mkongomani ni msilimu. Mkongomani ni mtu anakaribisha kabila zote. Lakini ukikuja na hiyo tabia za kuja na politics ya popo, unataka kuja kutawala watu, unyanyase, urape, ukill, yani umiliki mali za Kongo, uziibe. Nani atakubali hivyo? You can't do that.
Aya, ngoja niruke hili swali alafu niende sasa kwenye hili swali ambalo lina msingi zaidi.
You can't do that. Yeah.
Na
Sasa achana na watu ambao wananyanyaswa. Hakuna mtu ananyanyaswa Kongo, hakuna mtu ananyanyaswa Kongo.
Aha.
Wako sawa na wanakaa Kongo na hakuna tatizo la kunyanyaswa. Lakini ukikuja na tabia ya ukuja kama vile M23, ukuje kumiliki watu, ukuje pige watu mafimbo kwenye tumbo, uue, urape, nobody's gonna take that. Ndio kwa maana unaona Wakongomani leo wanasimama na watazidi kusimama na watagomboa nchi yao. Tshisekedi aende huko Doha, Tshisekedi akae Kinshasa, akule maziwa yake huko, usijali, watoto wa Kongo wataigomboa Kongo yenyewe.
Sasa jambo sana la msingi sasa. Nimepigiwa simu na Corneille Nangaa. Nimepigiwa simu na Corneille Nangaa kaniambia kwamba makubaliano yenu yote mtakao kubaliana huko mkubaliana, lakini mimi bado naenda kumtoa Tshisekedi kwenye utawala.
Mwambie Nangaa apige chakula chake, akiandae na akiweke mezani, sisi hatutakula naye. Mweleze Nangaa kwamba apike chakula chake, sawa? Yaani akichome vizuri, akipige vizuri, akiweke mezani, atuite sisi Wakongomani tuje kula naye. Sisi hatuji huko. Achana na Nangaa. Nangaa atasema nini? Oh, mimi nakuelezea kila siku, ukiona mbwa kapanda mti, jua kwamba kuna mtu anamsukuma.
Yes.
Sasa sisi tunaongea, saa hizi tunaongea na baba yake na Nangaa, baba yake mdogo na Nangaa si Kagame.
Aha.
Babu yake ya Nangaa si Marekani. Sasa tushamalizana huko juu. Sasa wenyewe watakwenda wapi?
Hivi Nangaa tunamuona wapi baada ya yote? Endapo watu watapakuja ku
Aende Kigali kule. Atakuwa Kigali huko sawa, hakuna tatizo. Sasa amechagua kwenda Kigali. Achana na wakina Nangaa ni njaa. Wakina Nangaa hao ni siasa ya huyo huyo Joseph Kabila, ambapo anajifanya fanya ujanja ujanja. Tshisekedi ni mjanja zaidi kuwashindia. Wameangusha kipindi cha jibini mdomoni, jamaa akachukua kipindi cha jibini. Oh, sijui kipindi chetu, oh jibini letu. Ah, wewe kaeni huko, wakitafuta kusijue kumkabakaba nini. Jamaa amedeboulonner system.
Alafu
Jamaa amedeboulonner system.
nilikuwa sijui kwamba kumbe Moise Katumbi naye pia yupo kwenye huu msafara wa M23.
Wako wengi, si watu wanatumbo zote wanakula hao. Huyo ni hakuna matata track. Huyo Moise Katumbi ni mtu ambaye ana mali nyingi, ana pesa nyingi, kafidia nyingi Kongo.
Alafu nimesikia kwamba eti ameonga sana.
Lakini hawana huruma.
Nimesikia eti Moise Katumbi ameonga sana ama Marekani.
Hawana huruma.
Kitu ambacho kimenishangaza kusikia kwamba eti Mwafrika tena Mkongomani ana uwezo wa kuonga Marekani. Eti ameonga sana Marekani hivi kwamba hivi vikao vya haya makubaliano ya madini ambayo yanaenda kufanyika na Felix Tshisekedi yasifanyiki. Hivi kweli Moise Katumbi ana hiyo nguvu kweli ya kuonga?
Ya, Moise Katumbi ana pesa. Moise Katumbi mimi namfahamu, ana pesa. Moise Katumbi sio mtu wa kuchezea, ana pesa nyingi. Alafu Moise Katumbi anamiliki madini mengi huko Lubumbashi. Yaani zile shimo za cobalt wala za copper. Unajua? Yaani ana madini mengi. Ana mali nyingi. Sasa kule washa saini saini ma contract na manchi tofauti tofauti.
Sasa yeye naye ni lazima afanye influence. Anajua kama Tshisekedi anachukua yani maziwa, anawatoa maziwa mdomoni. Hawawezi wakakubali. Dangote anachukua hela za hizo madini za Congo, ni lazima hizo hao Wamarekani walete kampuni mpya kuja kuweka hapo, achukue Jaka Mine. Wewe unafikiria watazichukua tu kiholela kiholela?